Sasa tutaboresha, tutakuwa tumeboresha kisasa. Unadhani mchezo wewe? Wewe
Wewe Kichuchu!
Eh?
Zuwena!
Yuko wapi?
Zuwena pembeni yako.
Eh? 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 Hayupo. Awa.
Odi. Wenyewe.
Mambo kufanya vurugu. Karibu.
Asante. Ah, shemeji yangu.
Ah, shemeji huyu.
Ah, za siku.
Karibu tu shemeji.
Asante shemeji yangu.
Karibu.
Asante shoga yangu nimemkuta.
Ah, yaani mke wangu ni waheri. Hivi nikwambia saa hizi hayupo.
Kaenda shamba?
Amekwenda shamba huko kutoa toa midudu yake huko. Lakini mpaka sasa bado hajarudi.
Oh. Haya basi shemeji yangu nitarudi mida.
Hakuna shida shemeji. Sisi tupo hapa.
Na
Shemeji.
Be.
Hebu samahani nikuombe kidogo shemeji.
Kuna jambo?
Kuna jambo la kuzungumza hapa. Sasa shemeji, kuna jambo la kuzungumza hapa.
Una jambo?
Shemeji, yani unavyoniona hapa. Mimi moyo kufanya kudunda namna hii. Yaani kule kwa mzee Jakaya kule ulivyokuwa unapita nilikuwa nakuangaliaga tu shemeji. Sasa unaweza kufanya mambo yakawa mepesi. Shemeji, rekebisha tu vitu viende sawa hapa.
Vitu gani hivyo?
Mambo ya shemeji, wewe ni mkubwa. Yaani wewe kitu ambacho ukijua mimi nishakwambia kila siku mambo ya kupata riziki huko. Shemeji, mimi ndo I love you shemeji.
Ha! Shemeji, yani ninavyokuheshimu na kukuamini, yani shogangu anavyoniamini leo unanitaka mimi.
Kuharibu sasa.
Kuharibu nini?
Ah, yani namaanisha wewe shemeji yangu mimi. Haya mambo ya mihogo kila siku ili shamba hili la chini. Ulivyomuona nani kwenye mihogo kulima lima tumkate makofi.
Mke wako.
Amekujaje tena? Yaani huyu kujifanya mzuri kunyumbulika huko. Lakini amzidi mke wangu ni waheri. Ila mtoto kipyuda huyu. Kwanza ni waheri peace. Yaani wakati na wao ntwala nzima nilikuwa nijua mimi nani. Basi. Kwa watu.
Shikamoo baba.
Marahaba binti, jambo.
Jambo.
Binti. Samahani binti, nikuulizie kidogo.
Bila samahani baba.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani baba.
Mimi naitwa Mzee Mlenge, ni mgeni kwenye kijiji hiki. Ninaomba unielekeze kwa mwenyekiti.
Baba, hata mimi ni mgeni kwenye kijiji hiki.
Haya sawa binti.
Baba, hebu jaribu labda kwenda huko mbele kidogo, labda utakutana na watu, utawaulizia kwa mwenyekiti, wanaweza kukuelekeza.
Basi sawa, nimekuelewa binti. Asante kwa msaada wako binti. Eti Mungu akubariki sana.
Shoga yangu Tuntu. Sio kwa kunigaya huko. Utaki hata kuja kunisalimia?
Shoga yangu nilikuja nikamkuta shemeji. Nikamuuliza upo wapi, akaniambia umeenda bondeni.
Basi sawa, karibu.
Na mimi nipo napika pika huku jikoni.
Oh. Asante mpenzi. Shoga, nina ubuyu.
Ehe, ubuyu gani?
Niwa, una taarifa gani?
Taarifa gani kuhusu nini?
Kuhusu Zuwena aliyepotea sasa ni miezi 5 shoga yangu.
Zuwena. Zuwena yupi huyo?
Zuwena kwa mama Zuwena shoga yangu, wewe yule kibonge bonge.
Hata simfahamu. Kwani kapatwa na nini?
Aliendea maji bondeni. Toka hiyo siku hatujai kumtia machoni mpaka sasa ni miezi 5 shoga yangu.
Kwa hiyo kuna utaratibu gani wa kumtafuta?
Kuna utaratibu unaendelea, kuna maskari wanamtafuta.
Basi ni vizuri. Shoga, nisije nikaunguza, ngoja nichungulie huko jikoni.
Bwana, habari yako bwana? Wewe hukuwahi kuona watu tangu uzaliwe. Mimi ni mtu. Ulivinishangaa, unanishangaaje kwa mfano wewe?
Yaani kaka hapo bwana ushanichanganya mpaka hapo. Unajua wewe kaka, yaani kwa muonekano ulionao huo hauendani na hilo jina lako. Wewe si ni Samwenda kabisa kaka yangu naye kufahamu mimi ambaye umetoka mjini. Haya muonekano gani huo? Kaka sikutiana aibu kaka wewe. Wewe unavaaje hivyo? Jamani mimi mdogo wako nivae hivi na wewe uvae hivi, maana yake nini sasa? Unajua kaka bwana muda mwingine unakuwa bana.
Wewe mbona unanichanganya wewe? Hivi mimi ulivyoniona hivi, wapi nimekosea na kodi hizi? Alafu mimi naitwa Chende. Hizi habari za Semwenda likumbia mimi naitwa Semwenda nani?
Sasa dada, mimi nimekuita hapa, si unajua? Sasa nataka tufahamiane vizuri. Mimi naitwa Kichuchu. Sijui wewe unaitwa nani? Maana mimi hapa kijijini bantu ona ni nani, ukimuulizia Shima Dege Kichuchu ni nani anakuleta kwangu. Huyu hapa Goza, sijui Goza, sijui nani huyu Kitonga. Mwanangu sana wale, unaona? Ehe. Sasa wewe hapo unaitwa nani jina lako? Maana mambo ya kuitana dada haya tunajiwekea password bana mazingira fulani. Niambie unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Niwaeli. Sio mbaya sana hata kama ukiniita Niwa.
Aya, yani wewe safi, yani wewe kila kitu safi. Yani wewe jina safi, macho safi, nywele safi, yani kila kitu safi. Yani aiwe kwa kweli uli mzima. Yani mbona mtatamba kijijini hapo?
Mimi nitoka huko ngalipitacha huko. Kuja kwako hivi, nitaka tofali hizo.
Lazima unichanganye hapo. Mimi sikuelewi ujue. Yaani tena nizungusha zungusha mimi hapa sikuelewi. Yaani unipeleke huko unarudisha huku. Sasa wewe na uchendi wapi na wapi? Wewe ni chendi wewe? Ah, wewe ni chendi? Wewe si ni Samwenda jina la Malemba babu wewe. Ah bwana. Ama kweli yule msemo anasema kwamba sijui baba zako ni mwehu na wewe nimeamini ama kweli wewe ni mwehu.
Yaani biashara inataka kufa sasa. Hivi wewe mbona uning'ang'ania kitu ambacho mimi ninakwambia sicho? Hivi babu yangu mimi hapo kusema babu yako wewe eti Semwenda. Ulivyojua babu yangu aliitwa nani wewe?
Sasa ni wae, sikiliza sawa? Ehe. Unajua kwanza wewe sio kuongea mtu amevaa miwani nini, unaonekana kama vile unakuogopa na kuandafia. Acha nikuchomolee miwani. Ni waeli. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Unapaswa kae na watu kama sisi kwenye kijiji hatuna makuna, watu naona unavyoniangalia safi. Nimeipenda hiyo. Sasa bwana ni waeli, inyi ni kwenda.
Unasikia Kichuchu? Mimi mwenzio nimeolewa.
Basi baki na tofali zako hizo.
Lazima unanichanganya bana. Nenda.
Alafu habari za kusema mimi sina akili uje uache. Eti mimi sina akili nimevaa nguo sije. Ulivyojua bei gani kodi? Uliza ntemange kule. Yaani vitu kama hivyo tunavaga sisi kijiji kizima hichi.
Ah.
Hata kama ni kwa utafutaji wa mademu sio kwa design hii, brother amezidi hapa. Ah, amezidi. Umetoa boko hii. Haya bwana.
Zuwena,